Tumeona ukifundisha mahali tofauti tofauti ukiwa unafundisha neno la Mungu. Je, unaizungumzia vipi huduma hii ya kufundisha neno la Mungu na ni nini mtazamo wako?
Kufundisha labda naweza kusema style ndio inakuwa inabadilika, maana yake nyimbo zinapoimbwa tayari pia ni mafundisho. Lakini sasa hivi nimekuwa nikianza kufundisha sasa kwa kusimama madhabahuni. Na hii imezaliwa baada ya kwamba siku zinaenda na wakati mwingine watu wanakuwa na maswali mawili matatu, wanataka kujua baadhi ya vitu, na ilianza hivyo. Baadaye tukawa tunashare nao kwa kusoma neno la Mungu na kujifunza Biblia private kwenye mitandao ya kijamii, na imeenda sasa tena umbali mwingine, imezaa makusanyiko mawili matatu. Tunapenda kudiscuss Biblia na kujifunza kile ambacho kiko huko, na mimi napenda sana kujifunza. Na unapokuwa mwanafunzi ukajifunza vitu vingi, unajifunza ili ufundishe pia wengine. Na ni kanuni ya ufalme wa Mungu tulionao. Yesu anasema mwenende ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, lakini mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Kwa hiyo ukiona tu ndani ya moyo wako tayari kuna kitu ulichojifunza na umekielewa na umekifanyia kazi na kimeleta matokeo, na unapomuona mtu ambaye anapitia kwenye kitu kama hicho hicho, inakupa hamasa pia ya kumfundisha, kwa sababu kwanza ni agizo, lakini pili unasikia uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yako, unaweza ukashare naye kitu. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ni huo, na ninatamani kwa kweli kila aliyejifunza afundishe wengine. Na tunawafundisha watu kama ambavyo Biblia inasema kwenye Waefeso 4, alitoa wengine kuwa walimu pamoja na huduma nyingine tano zimetajwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu, kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Sasa huwezi ukafika kwenye hicho cheo, unahitaji walimu. Na kama walimu wapo, kuna kitu wameshajifunza kutoka kwa Yesu na tunajifunza kutoka kwenye Biblia ambako kuna maneno ya Yesu, basi anafundisha wengine. Na ni kanuni ambayo mimi nimejiwekea na naenda nayo namna hiyo.
Amen.
Ndio.
Katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa la TAG, askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Tokambali amekuwa akilikabidhi kanisa kwa vijana. Wewe ukiwa mmoja wa vijana wa kanisa la TAG, unazungumzia vipi kwa namna ambavyo vijana wanalipokea kanisa?
Vijana, sidhani kama hasa ni vijana, japokuwa wakati mwingine vitu vinapotembea unaweza ukaziona sura za vijana, lakini nafikiri ni sio tu kila kijana. Kuna ni watumishi wa Mungu ambao wana kitu tayari na wana nguvu na wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo siamini hata askofu anatumia kigezo cha vijana, ila anatumia kigezo cha maturity ile ya kiroho. Kwa mfano Biblia inaposema nawaandikia vijana kwa sababu mna nguvu za kumshinda shetani, sidhani pia hata yule anaongelea vijana kwa maana ya rika, naweza ongea vijana kwa maana ya level fulani ya kiroho, ukuaji fulani wa kiroho. Sababu unaona sehemu nyingine anasema nyinyi ni watoto wadogo, hamjazoeshwa chakula kigumu, mnakunywa maziwa, lakini unaweza ukashangaa jamaa ukija kuangalia kwenye rika wengine ni babu kabisa. Kwa tunachomshukuru Mungu ni kwamba katika kile askofu Roho Mtakatifu anamuongoza kukifanya kinaonekana ndani ya watu ambao wengi unakuta ni vijana. Sasa kama kinaonekana kwa vijana, sidhani kama anachagua rika, anachagua kile ambacho kiko kwenye yale maono alipewa na maongozi. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kwamba kuna advantage sasa, pamoja na kwamba hicho kitu kinaonekana ndani ya hiyo rika ambayo ni ya vijana, hawa pia wanazo nguvu za mwili na wanaweza wakaenda haraka zaidi, na ndio maana unaweza ukaona kuna spidi fulani ambayo inaenda nzuri kwa sababu ya advantage za kimazingira. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi kama sehemu ya hao vijana najisikia vizuri kuwa sehemu ya utumishi ambao tunaenda nao, kwa sababu tunahitaji kwenda huko vijijini, tunahitaji kwenda wapi kule ambako hakujafikiwa.
na tunakuwa tunatimiza maono ambayo na maagizo, kwa sababu tunalo agizo kuu la kuenenda ulimwenguni kote. Kwa hiyo ni mtazamo, ni jambo zuri na naamini litaenda kufanikiwa vizuri, kwa sababu waliolibeba wana nguvu za ujana wa kiroho na wana nguvu za ujana wa kimwili. Amen.
Amen. Kwa kumalizia, tuna maadhimisho sasa tarehe 14 ya miaka 85 ya kanisa la TAG. Unamwambia nini mshirika wa kanisa la TAG, lakini pia unaweza ukamwalika pia tarehe hiyo?
Ya, kwanza niseme maadhimisho ni kitu kimoja kizuri sana. Nilikuwa nasoma mstari mmoja, Mungu anamwagiza Joshua, anasema mkivuka Jordan mtaokota mawe. Kila kabila liokote mawe katikati ya ule mto wa Jordan mahali yalipokauka maji, alafu mtayaweka sehemu moja. Alafu akasema watoto wenu watakapowauliza mtawaambia ndivyo Mungu alivyotufanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tunapofanya maadhimisho ni kwamba tunakumbuka kile Mungu alichokifanya. Inawezekana miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, sasa hivi tuna 80 na ngapi? 85. Nini kinachoenda hapo? Yaani hiyo ni bonge la message. Ni kama tunawaambia wale ambao, au tunaambiwa sisi tuliozaliwa kwamba Mungu alitufanyia hivi TAG. Na ndio maana utakuta maadhimisho haya yanaambatana na historia ya kanisa. Kwa nini tunakumbuka tulikotoka? Tunakumbushwa kwamba kuna mwendo fulani ambao Mungu alitembea na wazee wetu, na huo mwendo ndio ulileta matokeo makubwa. Sasa tunatakiwa kurudi pale tutafute siri, nini kilichotokea, nini tunachojifunza. Kwa hiyo maadhimisho hayo mimi natamani nimwambie kila MTAG asiyachukulie kama sikukuu na sherehe, achukue kwa ule mtazamo wa Biblia. Tunapoadhimisha tuwaulize wazee wetu, hiyo miaka 85 hiyo yawe kama mawe yale ya Joshua, maana yake nini? Alafu sasa wao watatueleza, watatuambia ndivyo Mungu alivyotutendea. Kwenye mji fulani kulitokea hiki, kwenye mambo fulani kulitokea hiki. Alafu sisi tunapojifunza tunaanza kumtafuta Mungu aliyetembea na hawa wazee wetu na ile siri waliotimiza kwa upande wao, ili tuweze na sisi kwenda miaka yetu 85 mingine. Tukifanikiwa hapo, basi maadhimisho yetu yatakuwa ya maana sana. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa umesema naweza nikawaalika, naomba niseme na niwaalike wa TAG wote wanapokuja kuadhimisha maadhimisho haya ya kanisa, waje wakiwa na hiyo mentality ya kutaka kujua nini Mungu alichokifanya. Sasa hivi tulipo hapa, tunapelea kitu gani? Alafu tujifunze, tuanzie hapo safari yetu. Kwa hiyo mtu akishaielewa hiyo, naamini huu mwaliko ataupokea vizuri, atashiriki, na kila atakachokipokea siku hiyo kitakuwa na msaada sana wa kumrejesha kwenye mstari, kwa sababu tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Nafikiri ni kauli mbiu ya kanisa zima, tunamtaka Bwana. Miaka 13 ya uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, ni nani ya kanisa.
Ya uamsho.
Sasa hizo nguvu hizo ziko, maadhimisho ni sehemu ya kujua hizo nguvu ni zipi, na wote watakwambia TAG ilipokuja Bwana, sijui akina Pode hao walifanya nini kwenye miji fulani. Twende huko tukaulize haya mawe maana yake ilikuwa ni nini? Alafu tunapoadhimisha itakuwa na maana.